Uliona taarifa ya mchekeshaji na mwigizaji huyu legendari kabisa wa Nollywood kutokea kule nchini Nigeria, John Okafor maarufu kama Mr. Ibu, ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 62, ambako niliona vyombo mbalimbali vya nchini Nigeria ambavyo viliripoti.
Ndio.
Na huyu bwana tumeona sinema zake nyingi sana sana, na ukiangalia
Sana sana. Kwa sisi tuliokuwa tunakulia mikoani kwenye nyumba za watu tulikuwa tunaenda, ndo kiburudisho kikubwa. Na movie zake nyingi sana alicheza na wale akina Ukwa akiwa kama baba, lakini namna watu walivyokuwa wanatuelimisha tulijifunza mengi sana kupita kwake. Japo kupitia changamoto hii ya msiba nilichefukwa pia Jose.
Ya huyo msanii.
Nilichefukwa yule mtoto ambaye wakurithi ambao alimlea wa binti ambaye ndio alikuwa anaishi naye muda mwingi na kumuuguza.
Kwani yule alimlea tu?
Yule sio wa kwake wa kumzaa, alimuadapt.
Okay. Ah.
Kwanza walifanyaga tukio na mtoto halali wa yule mzee kuiba pesa, polisi wakaingilia michango ambao walikuwa kwenye namba wakaenda kutoa mzigo.
Michango ile
Lakini la pili, baada ya mzee kufariki kwenda kwenye akaunti zake zote Instagram na Twitter kubadilisha kuweka jina lake.
niliona ile bwana
Ni kitendo kibaya sana. Kibaya mno, manake wewe ulikuwa hadi
na kwenye TikTok kule.
Kwa nini lakini?
Insta akaenda kubadilisha majina kutoka kwake. Sasa tunajiuliza kuna DM, kuna siri za marehemu, kuna vitu vyake. Wewe cha kwanza umekimbilia kule. Basi mstiri kwanza.
Kwani anaweza akaingia bila kujua password?
Sasa simu si anayo yeye. Kwa sababu alikuwa anamuuguza, kwa simu anayo, alikuwa anatumia mzee.
Ah.
Kwa hiyo ni kitendo cha kuingia tu pale papa hapo unabadilisha, unaenda kufungua Instagram unabadilisha pale papa papa, kwa sababu umo ndani ya system.
Vipi kama wananchi wanaanzisha kampeni kumunfollow?
Ndio wamechukia, wa Nigeria wamechukia sana. Wamesema watu wengi wamechukia sana, waambia either rudisha lile jina au otherwise sheria ichukue mkondo wake, waisizi account.
Lazima umunfollow tu.
Mtoto wa kufikia
Kwa kufikia binti. Ametangulia mbele haki, na nimeona wasanii wengi.
Lakini kama alimwasili ni wa kwake huyo anakuwa.
Kama
So unasema alimuadopt
kama alimwasili.
alimwadapt.
wa kwake.
Ndio mwenyewe hajawahi kumkataa, na alikuwa naye akimlea muda wote.
Anakuwa wa kwake. Huyo sio wa kufikia tena. Huyo ana kundi lake, wa kufikia ni mwingine.
Yeah.
Huyo kwa. Nimeona wasanii mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakibubujikwa na machozi wakilia namna gani nguli huyo ametangulia mbele haki. Nimepita kwenye ukurasa wa Elizabeth Michael Lulu, nimeona kabisa kuna picha aliwahi kukutana naye, wanacheka wanazungumza. Lakini nimekwenda mbali zaidi kwa Steve Nyerere mwenyekiti, nikamtazama pia amebubujikwa, lakini nikamwangalia swaiba wangu Chiki amebubujikwa na machozi, bila kumsahau dadangu Zamaradi, nimekuta naye amebubujikwa na machozi. Bado kuna ukurasa wako Gea sikuona mpaka muda huu.
Mwenyekiti pia kama ambavyo umeweza kuainisha, Steve Nyerere aliweza kuzungumza na producer wetu Bwana Huseni ambao kwa uchache tu namna ambavyo naye pia atamkumbuka Mr.
Praf Paparazzi.
Ibu ambaye amefariki,
Mr. Ibu ni msanii ambaye unaweza ukawa unamwangalia kila siku, hata filamu yake moja unaweza kuiangalia mara 10. Haboi, mbunifu, anaweza kucheza na sura, anaweza kucheza na mikono, anaweza kucheza na tumbo lake, anaweza kucheza na miguu na vitu vikawa vinachekesha. Ni watu adimu sana watu kama wale kwenye comedy. Unajua comedy imegawanyika makundi matatu: comedy ya kulazimisha, umeshaelewa bwana? Comedy ya kulazimisha, yani unajilazimisha wewe mchekeshaji wakati uchekeshi. Alafu kuna comedy ya kujitakia, naitaka lakini yenyewe inakukataa. Alafu kuna comedy ya kipaji, yani mtu ana kipaji. Sasa Mr. Ibu alikuwa na kipaji, tutamkumbuka kwa uwezo wake na kipaji chake.
Umemsikia mwenyekiti namna gani pia Steve Nyerere, namna gani
Steve Nyerere.
ambaye jana ilikuwa ni birthday yake.
pia jana amezaliwa.
Jana ilikuwa birthday yake, ya, nimeona.
Jana ilikuwa birthday yake ya.
Vijana mbalimbali wamemposti na wamemsifia, lakini umemsikia hapo naye anapomzungumzia Mr. Ibu kwa namna pekee kama comedian mwenzie, amejifunza kipi na kipi kitabaki katika kumbukumbu ya maisha yake.
Yeah.
Moja kitu ambacho naweza kukwambia tunajivunia ni uthubutu. Mzee alikuwa ana uthubutu hasa katika comedy zake anazofanya bila kumkwaza mtu, lakini ana uthubutu mkubwa.
Yeah.
Unajua kufanya comedy afu ukashirikiana na vijana, uwe na moyo kwa sababu vijana tunaamini yani wanaweza kukutoa kwenye reli.
Okay.
Lakini alikuwa na uthubutu hadi kwenye zile mara mwisho kabla hajaanza kukaa kitandani alifanya show moja kubwa sana ya kuraise funds kwa sababu ya matibabu yake. Aliwaalika kila aina comedian Nigeria, vijana, lakini alisimama nao.
Walikuja.
Na alikuja, alikuwa anampenda, alisimama nao.
Walisema alikuwa anaumwa nini?
Ni alianza mguu, baadaye akaja akakatwa.
Kwanza ile changamoto. Alikuwa na changamoto ya damu kuganda.
Damu kuganda.
Okay.
Akauma mguu kidonda, akakatwa.
Mguu ndio kuja.
Baada ya kukatwa hapo ndo akuinuka mpaka umauti unamshika.
Yeah.
Kwa hiyo uthubutu aliokuwa nao mkubwa, na ametuachia alama ndani ya vichwa vyetu kuwa chochote unachoweza kukifanya, it doesn't matter una umri wa miaka gani. Mimi sasa hivi ni mtu mzima na kwenda 60 na kwenda huko 50 50, lakini bado napambana.
Mwijaku
Kwa sababu gani? Na uthubutu.
Tunasema Bwana alitoa
na Bwana ametoa, jina lake
Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
lihimidiwe. Apumzike kwa amani.
Jana mwenyekiti alikuwa amezaliwa birthday yake,
Amin.
Happy belated birthday kwa
Yeah.
lakini nilimwambia kitu kimoja mwenyekiti.
Steve Nyerere mwenyekiti.
Watu wengi wanambeza, kila mtu anasema ya kwake. Nilisema sijawahi kuzungumza maneno, nasema ukiwa hai.
Yeah.
Mimi nilipitia changamoto kubwa sana Kisutu. Nani asijua? Hapa nyinyi wote mnajua. Nilipitia changamoto kubwa sana Kisutu. Nilikuwa nashinda Kisutu mwanzo mwisho.
Alafu ukisema Kisutu unamaliza, unachanganya.
Sema
Nilikuwa
Kisutu
Yaani
mahakama.
Kisutu
mahakama, Kisutu
Kisutu
mahakamani.
soko, Kisutu makaburi, unatuchosha.
Sawa, Kisutu mahakamani.
makaburini au
Mmoja ya watu ambao kila nilikuwa nikutana nao ni Steve, ananiambia Mwijaku, najua sasa hivi watu wengi hawako nyuma yako, lakini naamini hili litapita. Fata utaratibu, fata sheria, litapita na utasimama. Kila nikutana naye, muda mwingine ananiita, vipi leo umeenda? Mmefikia wapi? Naambia bwana ndio nipo natoa ushahidi. Anambia biidhnillah, mtumainie Mungu, fata utaratibu. Kesi ilipoisha, Steve alikuja nyumbani kwangu wakati nakaa nyumba ya kupanga. Akapiga oni, sikumfungulia. Baadaye akaambia nimekuja kwako sikufungulia, nikakuomba ridhaa kesho uje. Akaja tena akazungumza na mke wangu, akaambia nyinyi mmeungana kwenye shida na raha kwa vitendo. Mwenyekiti akaondoka. Jana kwa mara ya kwanza nikamwambia, akaja chini akasema Mwijaku, nakuelewa, nakuelewa. Mungu ampe maisha marefu mwenyekiti Steve Nyerere, na kama kuna maradhi Mungu amwepushie. Najua anasumbuliwa na ndoa sasa hivi na mahusiano yake. Mungu amjalie ndani ya mwaka huu aoe.
Makubwa.
Mwenyekiti, oa upumzike, furaha uipate kwa sababu huna ndoa. Hili nitakusema kila siku.
Sawa.
Na Husna, jana ni mimi pia nipata bahati ya kuwa MC pia.
Kwenye birthday yake.
Maana umati ulikuwa ni mkubwa sana.
Wacha.
Wacha bwana.
Umati ulikuwa ni mkubwa sana na wadau walijitokeza wengi sana.
Steve mtu wa watu.
Sana sana.
Mtu wa watu. Yeah.
Mtaji anao.